Umekuja na Biblia yako, fungua Zaburi sura ya 119. Zaburi sura ya 119 na mstari wa 18. Zaburi 119 na mstari wa 18. Na kama unaandika asubuhi ya leo, unaweza kuandika maajabu ya neno la Mungu. Maajabu ya neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna maajabu mengi. Ndani ya neno la Mungu yapo maajabu mengi. Tuko hapa kwa sababu ya neno. Tuko hapa kwa sababu ya neno. Unaweza ukawa unahitaji vitu vingi sana kwa Mungu, lakini kama haujapata neema ya kuelewa thamani ya neno la Mungu, kuna mahali hauwezi kufika. Neno la Mungu ni la milele. Neno la Mungu lina nguvu ndani yake ya kuto kuexpire. Neno la Mungu halina expire date. Naelewa sawa sawa? Siku moja mtu mmoja aliongea neno. Alipoliongea, huyo mtu alikuwa ameongea neno kwake alikuwa hayupo. Baadaye yule mtu akamfuata akamwambia, nimesikia umeongea neno fulani kwa ajili yangu, nimekuja kusikiza. Akasema neno uliloongea limesha expire. Yaani kwamba niliongea lakini lishaisha nguvu. Lakini neno la Mungu halina expire date. Biblia kitabu cha Mwanzo inatuambia ya kwamba Mungu wakati anaumba mwanzo aliumba mbingu na nchi. Na nchi ilikuwa ukiwa, giza na utupu ulikuwa pale. Lakini Mungu akasema neno na vitu vikawa. So kama neno la Mungu litakuwa lina expire, ina maana ya kwamba siku moja inabidi nchi na vyote vilivyomo vijivuruge, irudi kuwa ukiwa, giza na utupu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Zaburi 119 na mstari wa 18. Nataka kanisa zima tusome kwa sauti. Zaburi 119 na mstari wa 18. 1, 2, 3, tusome.
Macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Turudie tena.
Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Biblia inasema unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Sheria yake ni neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. So Bible inasema na inaonyesha ya kwamba ndani ya sheria ya Mungu kuna maajabu. Sasa neno la Mungu kama haujafunguliwa macho, ndio pale ukilisoma unasikia usingizi. Neno la Mungu ni kama hujafunguliwa macho, likiwa linahubiriwa unamwombea mhubiri amalize. Yaani unachoka kama hivi naongea hapa na upendi neno. Yaani umeshachoka tayari. Unataka tuimbe tu. Tena turukeruke. Bwana Yesu asifiwe. Neno maajabu ndani yake lina neno muujiza. Neno maajabu kusema kwamba nione maajabu, ina maana nione miracles, miujiza ambayo iko ndani ya neno, maana kwenye neno kuna mambo ya kushangaza. Haleluya. Luka sura 24 na mstari wa 45. Luka sura 24 na mstari wa 45. Biblia ni kitabu cha kiroho. Biblia ni kitabu cha kiroho. It is a spiritual book. Ni kitabu cha kiroho na si kitabu kilichobeba hadithi za zamani ambazo tunazisoma tu. Lakini Biblia ni kitabu ambacho tunaposoma habari za mwanamke Mshunami, unapozisoma uzima unaingia. Unaposoma habari za Unaposoma nguvu inaingia. Biblia ni neno la Mungu lenye pumzi yake kamili. Haleluya. Nasema haleluya. Luka 24 na mstari wa 45. Naomba tusome hapo tuliofika. 1 2 3.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Haleluya. Anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Na neema hiyo ipo mahali hapa ya kufunuliwa akili ili upate kuelewa neno la Bwana. Haleluya. Kama watu wanasoma udaktari miaka 5 wanaweza kuchukua wembe na kumpasua mwanadamu. Nataka nikwambie, ukikaa mbele ya uso wa neno la Mungu kwa miaka 5, you can do anything you want to do if you believe. Waweza kufanya mambo ya kimaajabu kupitia neno. Ndani ya kila elimu kuna nguvu. Ndani ya kila elimu. Unajua mwanadamu tu wa kawaida kwa sababu amesoma, akili yake imefanywa upya, anaweza kumchana mtu. Mimi ambaye sijasoma, subutu. Unaelewa sawa sawa? Wewe hapo ambaye hujasoma kwa kuhusu daktari, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu mimi kitendo cha kumpasua mtu mmoja na nakuwa nisilale siku ngapi? Mwingine tu kuaga usahau, kupasua. Lakini Dr. Tabitha pale anapasua tu kwa wiki siku 7 sijui 8, na anakuja anaimba. Na anakula, anatoka hapo kupasua, anakula lunch. Ile image kutoka kwa wewe ambaye hujasoma, to take time. Nyuma ya kila nguvu ya Mungu kuna neno la Mungu. Hauwezi kufanya chochote cha kiroho kama neno haijasema. Waweza kuyaona mambo ya Mungu kuwa magumu, hayawezekaniki, ama ni ya special people, kwa sababu hausomi neno. Neno lina maajabu mengi. Haleluya. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14. Mtikise jirani yako kwa nguvu, mwambie jirani, leo unataka uelewe hili neno. Mwambie nakufuatilia. Amen. Mwambie lisikilize hili neno la uzima wako leo. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14. Naomba tusome hapo.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Sawa? Sawa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu duniani ilikuwa ni neno duniani. Biblia inatuambia naye neno alifanyika mwili. Huyo neno alifanyika mwili akapewa jina linaitwa Yesu. Haleluya. Kwa hilo neno ambalo lilifanyika mwili likaitwa Yesu duniani, Yesu popote alipokuwa ilikuwa ni neno linatembea, na ndio maana alipo Yesu pana maajabu. Ilikuwa Yesu akienda kwenye harusi ya Kana anakuta divai imeisha, kwa sababu yeye ndiyo neno ambaye neno amefanyika mwili, divai inaisha, anasema neno, anawaambia chukueni maji yale kwenye mabalasi alafu yawekeni katika meza ya mkuu. Mama yake Mariamu anawaambia wale watu, anawaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Kwa nini? Neno lake Kristo lina maajabu. Anaenda na makutano jangwani, na Yesu anawaonea huruma kwa sababu wana njaa. Wako pale wanafunzi wanasema, unajua wewe kuna mikate mingapi na samaki vya wachache? Anawaambia chukueni wapeni watu. Anasema tu neno, Baba nashukuru. Anzeni kugawa. Anzeni kugawa. Palipo na neno pana maajabu. Palipo na neno. Yesu anapanda na wanafunzi wake kwenye ile boat.
Wako njiani, upepo unainuka, yuko pale neno, anatamka neno, wanafunzi wanasema oh, hii imeshindikana. Anasema mpaka na upepo, upepo unatii. Yesu anaenda kwenye mtini, anataka kuchuma matunda, anakuta matunda hamna, anausema na mtini, kuanzia saizi kauka, kuanzia sasa. Wanafunzi wanafikiria utani, wanarudi wanakuta mtini umekauka, kwa sababu yeye alikuwa neno. Neno alifanyika mwili, yeye alikuwa neno. Neno la Mungu lina nguvu ile ile wakati wa mwanzo uumbaji, wakati wa maisha ya Yesu akiwa duniani na wakati wetu saizi. Neno la Mungu lina nguvu ile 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 ile. Haleluya. Sasa neno la Mungu number 1 linampa mtu maisha. Neno la Mungu linampa mtu maisha. It is a life giving. It is life giving. Neno linatoa maisha. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Unajua tunaweza tukawa tunajifunza neno, kuna mtu anasubiria kuombewa, kuna mtu anasubiria kitu chake cha kupewa. Listen to me. Hili neno lina maajabu yako. Neno lina maajabu yako. Asubuhi niliwaambia watu, I am the product of the word of God. The real product of the word of God. Mimi nimeathirika na neno. Na neno hili limenizaa, limeninyonyesha. Wa Petro inasema ya kwamba kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Lakini Bible inasema kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyo nini? Isiyoharibika. Haleluya. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12, naomba tusome hapo mwanzo tu.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
Hapo hapo. Maana neno la Mungu li hai. Unapolisoma neno, unapolisikia neno la Mungu, hivi unavyolisikia neno la Mungu linaachilia uhai. Yoyote mwenye neno, ule uhai wa neno unahamia kwenye maisha yake. Yoyote anayechukulia neno serious, ile nguvu ya neno na ule uhai wa neno unahamia kwenye maisha yake. Bwana apewe sifa. Yohana sura ya 6 na mstari wa 63. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaonyesha ya kwamba maneno ninayowaambia ni roho, lakini tena ni uzima. Anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu limebeba uzima, tena uzima wa milele. Bwana apewe sifa. Ukisoma Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Unataka kuishi kwenye mwili, kimwili. Unataka kuishi kuwa na afya nzuri, wanakuambia uangalie kitu unachokula. Wanasema hivyo ulivyo inatokana na kile ambacho unakula. Sasa wewe sema kuna sisi asili yetu, si I don't know. Hakuna mtu mwenye asili ya unene. Chakula kinachangia. Nimesema neno linatoa maisha. Na ili ujikute unaishi na afya ulionayo inategemea wewe unakula nini. Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4, naomba tusome.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, kwa maana mkate upo. Amen. Kitimoto kipo, maini rosti yapo, mboga za majani zipo, pilau lipo, lakini anasema mtu hataishi kwa mkate.
Litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa kiroho anahesabiwa kuwa anaishi kama anakula neno. Mtu wa kiroho anahesabika anaishi kwa sababu wewe ukila pilau na ambaye hajaokoka kala pilau, wote mnapigwa sawa na maisha. Kinachosababisha wewe uishi katikati ya dhoruba ni nini umekula? Sio umekula kwenye mwili wako, ni nini umekula kwenye roho yako. Kinachosababisha wewe hauchanganyikiwi inategemea na ulichokula ndani. Yesu anasema ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Wanaoishi kwa neno, hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Neno likikupa maisha, limekupa maisha. Neno likikupa maisha, hakuna kudrop. Ni glory to get a glory. Hallelujah. Zaburi 138 na mstari wa 7. Ndani ya neno kuna kuhuishwa. Unaweza ukawa umekata tamaa ya maisha, wewe jihudhurishe kwenye neno. Unatakiwa tu usikilize mahubiri matatu, tena matatu ni mbali. Wewe ingia kwenye YouTube, sikiliza mtu unayemwamini, unainuka unaishi. Una mahubiri yako umerekodi, yasikilize, unainuka unaishi. Ukikamata Zaburi 23 ukaisoma yote mara tatu, unaishi. Ukigeuka kwenye Zaburi 91 ukaisoma, unaishi. Sikiliza, ugali hauna maisha kama neno haijakupa maisha. Haleluya. Zaburi 138 mstari wa 7 anasema,
Nijapokwenda kati ya shida utaniuisha.
Yes.
Turudi.
Hapo hapo tusome mstari wa kwanza.
Nijapokwenda kati ya shida utaniuisha.
Na Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18.
Amen.
Tusome.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ili neno lina uwezo wa kukupa nguvu hata ukiwa down. Kuna mahali maneno ya wanadamu yanaishia. Kuna mahali mimi nakwambia ukasema umsikilize motivational speaker, kama hasemi neno halipiti kokote. Ni neno ambalo linavunja kiambaza cha mawazo, linavunja kiambaza cha msongo, linavunja kiambaza na kuingia ndani na kukutia nguvu na kukuinua tena. Haleluya. Nasema haleluya. Neno la Mungu lina nguvu ya kukupa maisha. Lakini jambo la pili, neno lake halirudi bure bila matokeo. Neno la Mungu halirudi bure bila matokeo. Mwanadamu anaweza kukuambia tutaona na ukaona na ukaishi na ukaenda. Lakini neno la Mungu halirudi bila matokeo. Isaya sura ya 55 na mstari wa 10 mpaka wa 11. Lazima tujifunze kulijua neno la Mungu. Lazima tuijue thamani ambao neno limebeba. Lazima tujue maajabu yaliyo ndani ya neno. Kama neno liliweza kujigeuza likawa mwili, likatembea duniani, neno linaweza kufanyia chochote unachokitaka. Isaya 55 mstari wa 10 mpaka 11 unasemaje?
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Sawa. Sawa. Ndio. Yes.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litakalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Neno halirudi bure. Hallelujah.
Anaposema neno lake juu yako, Mungu anapotoa ahadi yoyote kwa maisha yako, na ikawa ni Mungu amesema, atatimiza. Atatimiza. Anasema kama mvua inaponyesha kwenye nchi, mvua haiwezi kuja duniani alafu ikaiacha nchi ikiwa kame. Mvua inapokuja duniani, aidha watu wamelima au hawajalima, kuna vitu vingine vingi vitastawi. Vingi, milima utaiona imestawi, utaona mabonde yamestawi, kwa maana mvua inaposhuka duniani inaachilia matokeo. Na Bible inasema ndivyo lilivyo neno lake, halirudi bure. Chochote ambacho Mungu amekuambia sirini au hadharani, kama ni Mungu, it's just a matter of time. Lipe muda, kwa sababu ahadi zake ni kweli. Kama Mungu ambavyo hajawahi kusema kwa Daudi akamdanganya, ndivyo ambavyo hawezi kusema kwangu na kwako akatudanganya. Lazima neno lake litazaa maajabu mengi ndani ya maisha yako. Daudi anamuuliza Mungu, niwafuate ama niende ama nisiende? Mungu anamwambia nenda. Nenda na utawapata. Daudi mmoja anainua huna pigana na jeshi kwa sababu Mungu amesema. Alafu Daudi anakwenda analiamini neno. Unaelewa sawa sawa? Musa anamwambia Mungu, sikiliza, sitoki hapa bila uwepo wako, sitoki hapa, niambie nani naenda naye. Mungu anamwambia neno ya kwamba uwepo wangu utakuwa na wewe, uso wangu utakuwa na wewe. Alafu anasema nitakupa raha, uso wangu utakuwa na wewe. Musa anaamua kutoka sababu Mungu akamwambia uwepo wake utakuwa na yeye. Mungu anamwambia Musa, nitakuwa na wewe. Anafika anaona bahari, Mungu yuko pale, bahari ikapasuka. Wanaingia jangwani, Mungu anakuwa nao usiku kama nguzo ya moto, mchana kama wingu. Mwambie jirani yako, Mungu hajawahi kudanganya. Mungu hajawahi kudanganya. Mungu anamwambia Ibrahim, nitakupa mtoto. Ibrahim anajiuliza maswali. Mungu anamwambia Ibrahim, toka nje, angalia kwenye anga, unaziona hizo nyota eh? Atakayeweza kuhesabu hizo nyota ndiye atakayeweza kuhesabu uzao wako. Mungu alimdanganya? Hakumdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapokuja, Bible inasema ni kama mvua, haijalishi ardhi ni ngumu kiasi gani, mvua itanyesha mpaka maji yaweze kutuama. Unajua kuna maji yanamwagika yanaenda, ila mvua ikinyesha lazima iache madimbwi, kwa maana maji yameingia na mengine yamebakia juu. Haleluya. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno lake halirudi bure. Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa, giza na utupu. Lakini Mungu alisimama akasema, na iwe nuru. Ikawa nuru. Bwana apewe sifa. Baba anasema neno lake halirudi bure. Na kama umeshika Biblia, umeshika neno lake. Mungu anasema kupitia mtumishi wake anavyoongea, anasema kupitia roho wake, anasema kupitia neno lake. Asubuhi niliwaambia watu, kabla Mungu hajasema giza lilikuwepo. Yeye alikuwepo na giza lilikuwepo. Kabla hajasema utupu ulikuwepo na yeye alikuwepo. Lakini alivyosema ndivyo giza likaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa una Biblia na wengine wanachukulia neno la Mungu. Wakati nasoma chuo, kuna mtu alikuwa analala na neno, analala na Biblia na tenzi. Na mimi nikasema huyu yuko kiroho, huyu anampenda Mungu, kumbe ni muoga. Biblia unaweza ukalala nayo kama mto na ukakabwa. Neno, Daudi aligundua neno halikai nje, neno litakuwa likae ndani. Akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Bwana Yesu apewe sifa. Na neno ambalo unalo moyoni unatakiwa uanze kusema. Lazima uanze kusema ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ile Zaburi ya 23 nishaikuambia kanisa, lazima tuiwe ndani yetu. Na sio hiyo tu, neno la Mungu litakuwa liwe ndani yako. Wewe una mistari mingapi ndani yako? Sikwambii ukariri, hata mimi sijai kukariri. Mimi sijai kukariri kabisa. Ukiondoa Sunday school, sijai kukariri. Sunday school nilikuwa nakariri mstari wa moyo. Lakini hivi ni kwa sababu napita huko kila siku. Ndio mitaa yangu kila siku. Kwa it's very automatic. Yaani linaingia na linakaa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu alisema na iwe nuru na ikawa nuru, na mimi na wewe neno la Mungu linakaa ndani yetu. Tunapotamka hatuyasemi maneno yetu matupu. Tunapotamka tunalisema neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Yesu alikuwa kwenye boti na upepo ulikuwepo na dhoruba ilikuwa kali. Hata alivyoamka bado dhoruba ilikuwa pale pale. Aliposema dhoruba ikatulia. Unasema nini? Unasema nini? Unasema nini? Mamlaka kubwa ipo kwenye kinywa chako kupitia neno la Mungu ambalo liko ndani yako. Nini unasema? Lazima uchukue authority, uchukue mamlaka iliyo ndani yako na kuanza kutamka kile ambacho Mungu amesema. Ukisoma Zaburi utaona Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Anaona maadui kila sehemu. Hasemi ya kwamba Mungu wangu itakuwaje. Anasema sitakufa. Anasema nainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu unatoka wapi? Anamalizia mwenyewe, msaada wangu unatoka katika Bwana anayeziumba mbingu na nchi. Yeye asiache mguu wangu usogezwe. Yeye asiyelala, asiyesinzia anilindaye. Yeye aliye mlinzi wa Israeli ndiyo mlinzi wa maisha yangu. Anautambua ulinzi wa Mungu. Alikuwa na maadui, ndio maana kila wakati anasema Bwana atanilinda na mabaya yote. Bwana atanilinda mguu wangu napotoka ninapoingia. Unasema nini? Unataka kuyaona maisha yako yanajaa maajabu, nini unasema? Na sisi kama watu tuliookoka hatusemi positive words. Hatusemi maneno ya motivational speakers. Tunasema neno. Hatusemi nitatoka tu, nitatoka tu, imeandikwa wapi? Sasa Bwana atafanya mlango wa kutokea. Jaribu alikumpata mtu isipokuwa kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na hilo jaribu Bwana atafanya mlango wa kutokea. Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Na ndio maana unatakiwa neno likae ndani mpaka ufungue Biblia uje kupata Filemon, Yuda. Sio leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa mshangilie Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, neno lake ni taa. Ni taa. Unajua kuwa na taa hivi inayowaka, unaweza usione maajabu kwa sababu umezaliwa kwenye lami. Lakini haya ni maajabu. Unaweza kuona taa hivi mtu anazaliwa kwenye lami, yaani anawasha tu pale taa, vitu vinakuwa. Lakini mtu ambaye amefuta chemli, yaani aone tu unafanya hivi na nyumba nzima inajaa mwanga, ni maajabu. Itampa kushangaa mno, kushangaa sana. Neno lake ni taa ya maisha yetu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 6. Naomba tusome.
Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Sawa.
Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Sawa.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru.
Anasema huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Yohana Mbatizaji alikuja kumshuhudia nani? Kwa hiyo kama Yohana alikuja ili aishuhudie ile nuru, ina maana nuru ni Yesu Kristo. Anasema wote wapate kuamini kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mmefika mstari wa 8.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Yohana huyo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kama nuru. Na ndio maana mtu yeyote anayempokea Kristo, kitu cha kwanza kuingia ndani yake ni nuru. Na nuru inapoingia ndani ya mtu inaingia kama tumaini. Mtu anayeingia kwa Kristo, anayeokoka for the first time, anaanza kusikia kuna kitu kimeingia ambacho hajui kimeingia kupitia nini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Zaburi 119 na mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kiwango cha neno ndani yako ndio kiwango cha nuru ulionayo. Kiwango cha neno ulichonacho ndio kiwango cha nuru ulionayo. Hata kama dunia ikawa mchana kiasi hiki, kama hauna neno unatembea gizani. Kwa sababu nuru ambayo ni neno la Kristo linatupa ushindi dhidi ya kila giza. Si giza la usiku, bali giza la ulimwengu huu. Lakini nuru ambayo ni Yesu Kristo, ambayo ni neno lake, linabadili mtazamo. Zaburi 119 mstari wa 130 linabadili mtazamo, inaita transformation. Unajua kuna tofauti kati ya mtu aliyesoma na ambaye hajasoma. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya mtu ambaye ni msomi wa neno na mtu ambaye sio msomi wa neno. Unaweza ukawa Mkristo, lakini kama sio msomi wa neno, kiwango chako cha nuru kinakuwa kichache. Wewe ukipatwa na kitu chochote kile, giza linawahi kutokea. Lakini Bwana akiwa nuru yako, haijalishi giza ni kubwa kiasi gani. Kila siku nasema giza ni dhaifu kwa sababu tuna nuru. Tunaishi kwenye dunia ambayo si kwamba giza halipo, sio kwamba changamoto hazipo, sio kwamba magonjwa hayapo, sio kwamba watesi hawapo, lakini we carry the light. Tumebeba nuru. Unapowasha nuru ya mshumaa katika chumba chenye giza, lazima giza litafute pa kwenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Zaburi 119 mstari wa 30 inasema kufafanusha na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha neno la Mungu kunaondoa ujinga. Mimi wanasema neno la Mungu linaondoa upumbavu. Unajua kama hauna neno umekwama. Kama hauna neno, chochote kinachotokea kwenye maisha yako, misamiati duniani inakuja. Maisha magumu. Kama hauna neno, misamiati duniani inakuja. Mungu amesema tujisaidie na sisi atatusaidia. Kama hauna neno, ile misemo ya duniani ndio inayokuja, unaanza kukata tamaa. Ukiona mtu anakata tamaa, kiwango cha nuru. Kiwango cha nuru. Mimi ninaongea hapa, unaweza kufikiri utani, lakini anza kusoma neno la Mungu kama kuna mtihani.
Anza kusoma neno la Mungu kama kuna mtihani kesho. Wewe utaona mambo yakija itabidi yakupishe wewe uishi. Yataenda yakupishe wewe ukibakia na maisha yako. Lazima ubebe nuru ya kutosha. Ukisikia mtu ana msongo wa mawazo, jua kuna jambo limekuja kubwa kuliko uwezo wake wa akili. Kwa sababu kuna mtu asipojua anakula nini asubuhi anachanganyikiwa. Alafu kuna mtu mwenye akili na hajui anakula nini asubuhi, mchana, jioni, na anaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ongeza kiwango cha nuru ndani yako. Neno linaweza kukubadilisha namna unavyo yaona mambo. Neno linaweza kubadilisha. Bible inasema aliye dhaifu aseme ana nguvu. Mtu ambaye hana neno hawezi kusema. Mtu anayeumwa aseme nimepona. Kama hauna neno hauwezi kusema. Kwa sababu kama ndani yako hakuna neno unasema kilichopo. Lakini kama ndani yako una neno unasema neno ambacho kinasema. Bwana Yesu apewe sifa. Utaandika mwenyewe Zaburi Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno linabadilisha mtu anavyowaza. Hamna kitu muhimu kwa maisha yako kama unavyowaza. Wewe vaa unavyovaa huko nje. Chomekea unavyochomekea. Vaa magauni unavyovaa magauni. Hakuna kitu cha msingi kwa maisha yako kama namna unavyowaza. Namna unawaza. Very important. Vita kubwa mwanadamu haipigani nje. Unafikiri wanaokupigana nje wanaweza kukupiga? Unawaza nini? Neno la Mungu ndio linaweza lenyewe. Ukisoma katika Waebrania 4:12 linajua mawazo na makusudi ya moyo. Tusome. Hiyo ngoma haina kuwekewa mkono wala mguu wala kulaliwa wala kupakwa mafuta wala kupewa leso. Leso haigongi kwenye mawazo. Hey. Kama kuna kitu strong ambacho kinatakiwa kipigwe na neno ni mawazo. Bible inaongelea mawazo kama stronghold, kama ngome. Yaani ni vita kuangusha mawazo mabaya, ni vita. Naelewa sasa? Sasa sisemi mawazo mabaya kuhusu mtu mwingine, wewe mwenyewe tu. Unaweza ukawaza na ukasema mimi siwezi kufanikiwa, na ukafunga na ukurasa. Ukasema mimi ni wa kushindwa tu. Neno, hujakutana na neno. Neno linapasua. Neno linapasua. Linapasua hayo mawazo, linatawanya mpaka mafuta ya mwili. Soma Biblia inasema. Naomba tusome kwa sauti ya juu Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Sawa? Sawa? Ehe. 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 Tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ndio lina uwezo wa kupindua unachowaza na ukaanza kuwaza na kuanza kujiona kama Mungu anavyokuona. Kwa sababu kama ukishindwa kwenye kuwaza, umeshindwa kwenye maisha. Bible inasema awazavyo mtu katika nafsi yake ndivyo alivyo. Mawazo mabaya yanaweza kuondolewa ukaomba, lakini mawazo mabaya yanaondolewa ni mapinduzi ya neno kuingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linaweza likasababisha ukaanza kujiona mkubwa. Daudi alijiona anaweza kwa sababu alikuwa ameliweka neno ndani. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Ndio maana alipokutana na gubu hakwenda kuita baba, baba, baba. Anakutana na simba, Shinda kwenye Biblia walikuwa na neno, si kwa sababu ya baba, sio kwa sababu ya mama, walilibeba neno. Yusufu anamwambia yule mwanamke, nifanye hivi, nimkosee Mungu wangu. Anajua Mungu anachosema. Kina Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia sisi tunamjua, hata kama hajatuokoa it's okay, atakuwa na mapenzi yake humo ndani. Umebeba nini? Umebeba nini? Neno la Mungu ndani yako haliwezi kukuruhusu ukate tamaa. Hey. Haliwezi kuruhusu. Mkute mtu mwenye neno, anachokiongea sio anachokipitia. Mkute mtu mwenye neno. Bwana Yesu apewe sifa. So neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha mtazamo, likakufanya upya akili. Warumi 12 inasema kwamba mfanywe upya nia zenu, akili zenu. Nisikilize, akili yako isipofanywa upya, unaweza ukawa na umesoma PhD ila mtu akikusikiliza hivi. Kwa sababu neno la Mungu linaondoa vitu ambavyo elimu haiwezi kuondoa. Neno la Mungu linaondoa vitu ambavyo elimu haiwezi kuondoa. Mimi nimewahi kuajiriwa, tunafanya kazi fulani hivi kwenye NGO. Sisi ndo tunaenda kule ku prevent HIV. Ila hawa wafanyakazi wote wanachokifanya kule, tunachohubiri na kinachofanyika mbingu na nchi. Mbingu na nchi. Kwa nini? Elimu inaondoa ujinga. Unaweza ukasoma hapana njia, ila usiende, inategemea na Mungu kiasi gani. Elimu inaweza kuambia ukasoma pakti la sigara, waliokutengenezea wamepiga pale chini. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Ukimaliza kusoma unachukua unavuta. Unachukua unavuta. Kuna vitu haviondolewi na shule. Watu wamesoma lakini wapumbavu. Kuna mambo hawawezi. Unaweza ukawa na PhD na ukawa na mtazamo mbaya. Unaweza ukawa na degree zote ulizokuwa nazo lakini ukawa na mtazamo mbaya. Ni neno la Mungu linaweza kupindua mawazo yako. Neno la Mungu peke yake. Nimesema usidharau jinsi unavyowaza. Usije ukadharau. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia, unaona nini? Ambaye naona ufuto wa mlozi. Sawa sawa. Umeona vyema. Naliangalia neno langu ili nilitimize. Ili ufanikiwe lazima uone kama Mungu anavyoona. Lazima uone kila kitu, lazima uvae miwani ya Mungu. Uone kama Mungu anavyoona. Chochote kimetokea, lazima uchukue neno ulivae, linaona nini? Sio unachukua akili yako ya Kichaga. Ukisema angalia hivi, una vitu vya ajabu sana. Haleluya. Nasema haleluya. Kama umeelewa mshangilie Roho Mtakatifu. Lakini neno linakuonyesha, yaani kadri unavyolisoma neno la Mungu na kadri unavyolisikia neno la Mungu, unamsoma Mungu ila unajijua wewe. Neno linakufunua wewe. Ni taa. Umewahi kutafuta kitu gizani? Yaani ukitafuta kitu gizani kinaweza kikawa kiko karibu, ila kwa sababu ni giza, wewe ndio unakipeleka mbele. Wewe unazidi kukipeleka mbele. Taa ni ya muhimu. Nisikilize, macho ni ya muhimu. Ila macho bila taa yatoe unavyoweza kutoa. Wewe ingia gizani, toa macho tu. Hata usiku kuna sehemu ukipita ni giza. Mimi nakwambia bila hizi simu kuwa nakataa, hamna mahali unaona. Macho ni ya muhimu, na ndio maana Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nuru ni ya muhimu na neno ndio taa. Wewe unaweza ukawa una matalent kibao, unaweza ukawa na vipawa, unaweza ukawa na hazina njema ndani yako. Kama haujui neno, hey, utakata tamaa. You'll give up. Kwa sababu hujijui, unachokiona ni kibaya kuhusu wewe, kibaya kuhusu wewe. Biblia inakwambia umeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Kama usomi neno utajua wapi? Sasa mimi na pua ya shangazi, sijui na mguu ya nani, sijui na macho.
Mjomba, neno linakuelezeaje neno? Unajua inafika mahali unajielezea sasa na neno linavyokuelezea, sio historia za mababu, neno linavyokuelezea. Unapokuwa na neno la Mungu, vile vitu viko ndani yako vinaanza kufanya kazi. Yale ambayo Mungu amewekeza ndani yako yanaanza kufanya kazi. Mguse jirani yako, muulize kama anaelewa. Haleluya. Unahitaji taa ambayo ni neno la Mungu. Kwenye ibada ya Kiingereza tunaanza mkakati wa kusoma neno la Mungu. Sisi tuna group la watu tunaongea Kiingereza. Tunaanza mkakati wa kuanza kusoma neno la Mungu kama kuna mtihani. Mkristo asiye neno la Mungu ni mjinga. Yaani Mkristo asiye neno la Mungu yeye hata muamini Mungu mpaka umletee vitu kama vya ushirikina. Unaelewa sasa nikisema hivyo? Yaani Mkristo asiye neno la Mungu kama haujampa vitu vya ushirikina hakuelewi. Ni kwa sababu hamjui Mungu, ni kwa sababu tu hajui hata mstari mmoja unaosema ya kwamba Yesu alizaliwa alikuwa anaitwa Emmanuel. Unaweza kukuta mtu anaitwa Emmanuel na hajui kwamba ni Mungu pamoja na yeye. Ima. Hao watu wanaita Mathayo, Yakobo. Wengi hawajui hivyo vitu. Mtu anaitwa Emmanuel. Emmanuel hajui kuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu. Hajui. Bora wakuite Manu, kule Uchagani ndio inaitwa Manu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji hiyo light ya neno la Mungu. Kataa kuwa mjinga. Biblia inazungumzia mtu asiyekaa kwenye neno la Mungu anatupwa na kila upepo. Anatupwa na kila, utakuwa shamba. Utakuwa shamba la watumishi wa Mungu wasio na penzi la Mungu. Nakwambia utakuwa shamba. Kwa sababu watumishi wa Mungu wasio na penzi la Mungu wanapenda watu wajinga. Watu ambao they don't have time to read the Bible. Watu ambao hawana muda wa kulisoma neno. Watu ambao wanataka watafuniwe, wao wameze tu. Nimesema hivi kwa sababu Bible imeandika siku za mwisho kutakuwa na nini? Nabii wa uongo. Alafu bwana hata nabii wa uongo, mwalimu wa uongo. Hakuna mtu anamuogopa kama mwalimu wa uongo. Kwa sababu kuna watu leo wamefundishwa hapa awali kitimoto. Tunafanya kazi kubwa sana kuwafundisha awali. Mtu hawezi kumeza, hawezi. Fundisho. Kafundishwa kitimoto haipiti, haipiti. Unaanza zoezi. Hem, jaribu kumeza. Sisi tunaomeza. Lakini mtu kapita shule, kapigwa darasa, kapigwa darasa. Usiposoma neno la Mungu mwenyewe, tupo kwenye majira ya hatari. Kwa sababu ya uhitaji, watu wanafanywa vitu vibaya. Ukishakuwa na uhitaji, mtu anaweza kufanya chochote kwa sababu una uhitaji. Na mtu akishagundua haujui, anakufinyangia tu, kufinyangia tu vitu. Haleluya. Nasema haleluya. Napokwenda kumalizia, muda wangu umeisha. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32. Neno la Mungu linakupa kufunguliwa kwa kudumu. Permanent deliverance. Unaweza ukawa na kifungo wakakuombea, ila kama hujakutana na kufunguliwa kwa neno, mapepo yana tendency ya kurudi kwenye nyumba yao. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Utaandika Zaburi 119 mstari wa 92, tutasoma. Utaandika tena Zaburi 107 mstari wa 20. Ila tutasoma Yohana 8:31 32. Nimewahi kusikia mtu anasema kwamba unajua mimi je kanisani Sikuwa na mapepo. Ukikaa kwenye neno yanaondoka. Unakuta hata siku moja hujawahi kuanguka mapepo. Kama umeingia kwenye nyumba ya Mungu na umejihudhurisha kwenye neno, yale mapepo huwa hayakai. Yaani wewe ukianguka umeanguka nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama hauna neno, wewe unaanguka kila Jumapili. Kila Jumapili. Kila Jumapili. Kwa mtu mmoja nikamwambia sasa wewe hapo, achana na mambo ya kuangalia tamthilia, kaa kwenye neno. Ukifunguliwa hapa, ukatoka tu hapo nje, ukaanza kubishana, ukapatwa na hasira, vile vitu vinarudi kwenye maisha yako. Unahitaji kukaa kwenye neno, neno likufungue. Biblia inasema basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli neno la Mungu linaweza kuondoa magonjwa yaliyo ndani yako. Neno la Mungu. Neno la Mungu ukikaa nalo kwa makini linaondoa umasikini, hautajua limeenda wapi. Neno la Mungu kaa nalo kwa umakini na kuambia kuna tabia zisizofaa, hakuna mtu atakayejua kwamba zimeondoka maisha yako. Chochote ambacho unataka kitokee maisha yako, liruhusu neno. Liruhusu neno la Mungu, liruhusu neno la Mungu. Sasa nataka nikutajie mambo 7, nataka uandike kwa wale ambao wanaandika kuhusu neno la Mungu. Namba 1, lijue neno la Mungu. Lijue neno la Mungu. Namba 1, lijue neno la Mungu. Lakini namba 2, lielewe neno. Kuna watu mnasoma neno hamuelewi. Komaa. Fuata mtu mwingine, kama vile unavyosoma logarithm uelewe, unamfuata ule kipanga. Fuata vipanga ndani ya kanisa. Wafate watu ambao unaona wametangulia. Mwambie wewe unaweza kuamini Mungu kwenye hela? Unaweza kuamini Mungu kwenye uzima? Unawezaje? So lijue neno, lakini lielewe neno. Namba 3, lipende. Lipende neno. Tena ikifika mahali sema nalipenda neno la Mungu hata kama bado hujalipenda sawa sawa. Anza kusema mimi nalipenda neno la Mungu, mimi napenda kama mahubiri. Hata kama huyapendi, anza kusema. Lakini jambo la 4, liamini neno. Mungu anachokisema kiamini. Imani haina mahusiano na kuona. Sawa? Liamini neno. Jambo la 5, litii neno. Neno likisema wewe si ulifate, lifate uone. Ulimwengu wa giza, hao watu wanaenda kwa waganga kienyeji. Kama umewahi kwenda utakuwa unaelewa vizuri kwa mtu yeyote hapa. Kilichokuwa kinawasaidia nyinyi ni utii. Yaani chukua ndimu, chomeka sindano kwa akili zako. Unachukua limao, unachomeka sindano, mtu mzima. Unaomba sasa ukiingia kwako usiingie hivi, ingia. Wewe ukija huku kwa Mungu una akili. Huku unakwama kwa sababu una akili. Huku neno likwambia kwamba kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Sawa, unaambiwa turudie kusema. Unaanza kukaa hapo. Bwana mchungaji wako hautapungukiwa na kitu. Na uona upungufu lakini Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. So litii neno. Namba 6, liseme neno. Liseme neno. Sema kile ambacho Mungu amesema. Sema. Hata kama akija mtumishi hapa akasema umebarikiwa, sema mwenyewe pia nimebarikiwa katika jina la Yesu. Sema tunatoka utukufu hadi utukufu. Ukikaa mwenyewe ninatoka utukufu hata utukufu. Chochote ambacho umewahi kutabiriwa, kutamkiwa, kirudie, kiseme. Haleluya. Jambo la 7, lieneze neno. Lieneze neno. Una status kila siku memes. No. Nani anakulipa wewe? Eneza neno. Kiamka asubuhi, Tia watu moyo huko duniani. Chukua neno, kwa sababu huwezi kuliposti bila kulisoma. Automatic utalisoma. Na kuna watu mnaangalia status zenu kuliko watu wengine. Kila saa unarudia kuangalia. Kwa hiyo utakuta ile neno limeingia ndani ya moyo wako. Lieneze neno. Haleluya. Mungu abariki maneno yake. Soma kwa miguu yako hapo. Asante Roho Mtakatifu. Nataka uanze kulisema neno la Mungu juu ya maisha yako kwa dakika moja. Neno la Mungu ni la kulifanyia kazi sasa hivi. Amen. Haya ambayo tumeyasema haya, kulisema neno, kulieneza neno, kuliamini neno, ni sasa hivi. Abraham alimwamini Mungu. Nuhu alimwamini Mungu. Unajua Nuhu, Mungu alimwambia analeta mvua gharika. Nchi haikuwahi kunyesha mvua hata siku moja. Lakini nimekwambia Mungu akilisema neno lake halirudi bure. Halirudi bure. So Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba naleta gharika, mvua itanyesha juu ya nchi. Yaani Nuhu aliamini tu. Aliamini. Wakati Nuhu anajenga safina, watu wengine walimshangaa, huyu mzee labda ni umri. Yaani mvua inyeshe? Hapana, labda ni umri. Lakini yule mzee alijenga safina kwa sababu Mungu alisema. Nini Mungu amesema afu unaangalia wanadamu? Nini Mungu amesema? Nini Mungu amesema unaangalia historia? Nini Mungu amesema unaangalia mbona haijawahi kutokea duniani? Mbona haijawahi kutokea? Mbona mvua haijawahi kutokea duniani? Chochote Mungu alichokisema niamini na kweli. Mwinulie Bwana Yesu mikono yako. Sema Roho Mtakatifu. Funika macho yako. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa kulituma neno lako kwenye maisha yangu asubuhi ya leo. Nami asubuhi ya leo nimechagua kwa upya kuliamini neno lako, kulitii neno lako, kulisema neno lako juu ya maisha yangu, hata kama neno lako litakuwa haliendani na mazingira nayoyapitia. Nami asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya neno lako, kama vile ambavyo ulianza kuliondoa giza juu ya nchi, ndivyo ambavyo ninatamka juu ya maisha yangu na kuliondoa giza popote lilipo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka utamke maneno haya kwa dakika moja. Ondoa kila giza kwenye maisha yako. Giza la kila namna ni kwa kuamuru, ni mamlaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Giza lolote lililofunika maisha yangu ninaliamuru kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni kuona ukiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni kuona ukiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Giza lolote, Mungu aliamuru giza lililokuwa.